Hamisi tumekuwa naye kwa kipindi kidogo tangu tumeanza safari yake, na kuna mengi ambayo watu mnajifunza kupitia maisha aliyoyaishi ndugu yetu anaitwa Hamisi. Hii ni kama shuhuda tu anatoa katika sehemu ya maisha ambayo ameyapitia, na pia anafanyika darasa kwako wewe ambaye unafuatilia tangu tulipoanza sehemu ya kwanza kabisa kupitia hapa 98.7 Banana FM. Lakini kwa wewe ambaye hukupata nafasi ya kusikiliza sehemu ya kwanza, namaanisha episode 1 mpaka hapa tulipofika sasa hivi tumefikia sehemu ya 7. Hivi leo tunaingia sehemu ya 8. Basi kama kupata nafasi ya kusikiliza, unaweza ukaingia pale katika YouTube channel ya Kijumbe Simulizi, ukaandika, tukifika pale YouTube ukaandika Kijumbe Simulizi, basi utakutana na sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Hata kama Ijumaa ulipitiwa kusikiliza, basi unapata nafasi ya kusikiliza ili ujue leo tunaendelea wapi. Mimi nikukaribisha, naitwa Kijumbe Brand. Karibu sana. Na siku ya Ijumaa kuna sehemu ambayo tulikwama. Ndiyo, Hamisi aliweza kutuambia namna ambavyo ameshtuka. Ameshtuka usiku baada ya kumuona Selina anaweweseka usiku, yani Selina anapata tabu. Selina ndio mwanamke ambaye anampenda na ndio wanaishi kwa sasa. Anasema usiku ameshtuka, anaona Selina anaweweseka. Yani ni mtu ambaye ameota ndoto, inaonekana ameota ndoto mbaya. Ndoto mbaya. Hamisi anasema amepambana na Selina, ikiwa ni pamoja na Selina kuwa na uhitaji wa maji, yani kuhitaji maji. Hamisi anasema si kawaida. Yani si kawaida. Yani anasema Selina alikunywa glasi ya kwanza ya maji, akanywa ya pili, akanywa ya tatu, lakini anamuona hayupo sawa. Hamisi anasema haya ni majira ya usiku, usiku. Meshtuka kweli. Lakini anasema Selina hakuwa sawa. Leo siku ya Jumatatu tunapata nafasi ya kusonga mbele pale tulipokwama Ijumaa. Leo tunapata kuendelea mbele zaidi. Karibu sana rafiki. Hamisi anasema mimi nipo hapa, namwambia Selina, niambie kuna nini kimetokea? Kuna shida gani? Nini ambacho kimetokea? Hamisi anasema Selina ananiambia nitakwambia. Lakini mwanzo alikuwa anakataa. Ananiambia hamna kitu. Lakini nikamwambia mbona mimi naona kama ulikuwa unapata tabu? Ni nini shida? Naomba niambie. Unajua, Hamisi anasema huyu ni mwanamke ambaye mimi nampenda sana. Na kila kitu huwa ananishirikisha kabisa, mipango mingi tunashirikishana. Changamoto yoyote anayokutana nayo huwa ananishirikisha. Na sasa tupo katika mipango, yani tupo katika hatua tuseme za mwisho mwisho, ili tufunge ndoa, yani tuwe sasa mke na mume rasmi, yani sasa kisheria. Na mwenzangu kwao familia kwa pamoja wao wameridhia. Wameridhia kwa sababu huyu mwenzangu yeye imani yake ilikuwa ni nyingine, yani ni Mkristo, lakini sasa kwao wameridhia yeye kuja upande wetu, yani lazima, kwa sababu mimi namuoa na yeye mwenyewe, sio tu kwa sababu ni mapenzi na nini, lakini pia ameridhia. Yani amesema mimi ananipenda na sio kwamba ninamlazimisha, yuko tayari kabisa, ananisikiliza mimi tu. Hamisi anasema tupo katika hatua za mwisho kabisa ili tuweze kufunga ndoa. Hamisi anasema palipambazuka, palivyopambazuka basi mimi nikamwambia nataka niweze kufahamu ni nini ambacho kimekusumbua. Umeona nini? Umeota nini? Hamisi anasema Selina akaniambia, mpenzi wangu, mimi siwezi kukuficha kitu, ila nahisi kwamba kitatutoa katika mstari, wakati mwingine kitatutoa sisi katika maandalizi makubwa tulionayo.
Kuelekea siku yetu. Nikamwambia ni vizuri ukaniambia, mimi ni mwanaume, wala sitaogopa, niambie umeota nini? Selina hakuniambia hata siku ya kwanza. Kapita siku ya pili, siku ya tatu. Akumbuka sana siku hii. Selina akaniambia kitu. Akaniambia, unajua kila siku tangu nimeota ndoto najisikia mwili wangu nakuwa mdhoofu, yani najisikia kama mwili unadhoofu tu. Nikamwambia lakini mimi nakuona uko sawa. Hamisi anasema huyu mwanamke ananiambia hapana, mimi ndo najisikia. Nikamwambia unajisikiaje? Hebu niambie unajisikiaje mpenzi wangu? Huyu mwanamke akaniambia cha kwanza kabisa najisikia kukosa amani. Yaani nakosa tu amani. Moyo wangu hauna furaha kuielekea siku hii. Hii ni siku njema. Hii ni siku ambayo wanawake wengi hupenda, yani huwa wanafurahi. Yani binti hasa msichana ambaye yeye msichana ambaye anatoka katika kuaga usichana na kuwa katika ndoa sasa, watu wengi, wasichana wengi wanapenda, hii ni tunasema ni bahati kuolewa. Lakini mimi najisikia ni sina hata amani, yani hata sifurahi. Hamisi anasema unaposikia sentensi kama hii nilishtuka kweli. Yani tupo katika maandalizi alafu mtu anazungumza kitu kama hiki. Nikamwambia iko cha kwanza unakosa amani, cha pili unajisikiaje? Akaniambia najisikia kuumwa sana. Nikamwambia wapi zaidi? Akaniambia yani nasikia chini ya kitovu nasikia kuna maumivu, nasikia tu maumivu, lakini yanakuja alafu kuna wakati yanaondoka, yani sio maumivu ya kudumu. Nikamwambia basi tutaenda hospitali. Nikamwambia lakini hukuniambia umeota nini? Yani ile ndoto uliota nini? Hamisi anasema mke wangu, mpenzi wangu akaniambia kitu. Akaniambia Hamisi, nimeota ndoto mbaya sana na nilijitahidi inipotee, yani nisahau, lakini naona inazidi kunipa tu alarm kwenye kichwa, sisahau kabisa. Nikamwambia hii sehemu tuliokuwepo ni sahihi kuniambia ama unataka tutoke twende sehemu ukaniambie? Mpenzi wangu akaniambia itapendeza tukitoka, tofauti na ya mazingira hapa. Basi tulitoka mimi na mpenzi wangu tukaenda sehemu tukaketi tukazungumza. Akaniambia mwenzako, nimeota ndoto mbaya sana. Nikamwambia unajua ile siku nimeota ndoto, naomba unisamee kwa hiki ambacho nakwambia. Nikamwambia niambie, nipo hapa kwa ajili yako, usiogope. Mpenzi wangu akasema kitu, akasema nimeota nakimbizwa, yani mtu ananikimbiza. Huyu mtu ameshika mtwangio. Unajua mtwangio? Yani mtwangio kwa maana kwa wale ambao wana namna ambavyo wanaandaa kisamvu. Sasa ule mtwangio tunaita mtwangio ule wa kutwanga kisamvu. Sasa mrefu vile vile tukashika, ananikimbiza. Na katika sehemu ambayo mimi nakimbizwa ni sehemu ambayo mimi sioni mbele, ila naona napotoka. Nikimtizama huyu mtu namuona anayenikimbiza, lakini huku mbele kuna giza. Yaani kuna giza, giza nene, giza limetanda, giza totoro. Sioni napokimbia, lakini nikitazama nyuma naona huyu mtu yuko speed. Sasa mimi nakimbia tu, nakimbia tu, ninakimbia tu, ninakimbia tu. Hamisi anasema huyu mwanamke ndipo ananipa sasa, ananisimulia namna alivyoota. Ananiambia mimi nakimbia tu, lakini ghafla kwa sababu sioni napokimbia nikajikwaa. Nilipojikwaa huyu mtu Akanyanyua ule ndo mtwangio sasa, mrefu kweli. Nikawa nanyoosha mikono kama na ni ishara kama na yani kama namuomba msamaha, namuomba kwamba asinipige nao kichwani. Unajua sasa mimi ndo nipo chini na nanyoosha mikono kwamba asinipige, usinipige, usinipige nao, usinipige nao. Sasa yule mtu akawa ameuinua sasa kuanzia juu, lakini nikaona ameushusha kichwani kwangu pap kwa nguvu. Ndipo nikawa kama nasukuma sasa, nashtuka. Mimi aliponiambia hivyo, na mimi pia binafsi, unajua mtu anakuhadithia kitu unasisimka. Mimi nikasisimka kweli. Nikamwambia sasa ni nani wewe umemuona akiwa ameshika hicho kitu? Huo unasema huo mtwangio ambaye ameshika na kukimbiza nao mpaka ukaanguka na akakupiga nao kichwani. Ni nani huyo mtu? Hamisi anasema hata sikuamini mpenzi wangu kitu alichoniambia. Akaniambia ndio maana nakuomba unisamee, nimeona huyo mtu. Hamisi anasema, nikamwambia naomba umtaje. Naomba umtaje ni nani? Hamisi anasema hivi vitu unaweza ukavisikia kahisi ni vitu ambavyo unaviona kwenye filamu, lakini mimi nazungumza hapa, tumekaa mimi na mpenzi wangu tunaongea, tuko wawili tu. Mpenzi wangu namwambia ni nani huyo? Hamisi anasema pengine hii ndo ilikuwa siku mbaya zaidi, pengine najuta hata nisingemuuliza, labda yasingetokea ambayo yalitokea hii siku. Naikumbuka sana siku hii. Ilikuwa ni majira ya jioni, tumeketi hapa tuko wawili, lakini mpenzi wangu nilipomwambia ni nani huyo, mpenzi wangu akaniambia naomba usichukie napokutajia huyu mtu, naomba pia unisamee, usinifikirie vibaya, ni ndoto tu. Sawa, ni nani huyo? Wakati mpenzi wangu anataka kumtaja, yani ndio anazungumza, ananiambia mume wangu kipenzi, mume wangu mtarajiwa, kipenzi cha roho yangu, Hamisi. Nilipomuona, aliposema nilipomuona, Selina alianguka chini. Unajua ameanguka chini, lakini sasa haongei tena. Namwambia ni nini? Ni nini? Unajua nilishtuka, nilichanganikiwa. Yaani kaanguka, hataki kuzungumza tena. Ni nani? Yaani anataka kumtaja huyu mtu, lakini kaanguka chini. Sasa mimi kwa sababu niko na watu wako hapa, niliomba nafasi, niliomba namna ya kuweza kumsaidia Selina, kamuingiza kwenye gari, kampeleka hospitali, kwa sababu hili ndilo wazo langu. Hata mimi ukiniambia ni nini ambacho anataka kukuzungumza, mimi sijui. Ni nini ambacho anataka kusema, mimi sijui. Nachoona mimi nimetafuta sehemu tena nje kabisa ya mazingira yetu, tumeketi wawili, hakuna mtu kati yetu. Nashangaa hiki kitu ambacho kimetokea. Haraka sana tumefika hospitali, nimempeleka Selina. Sasa unajua hali aliyokuwapo nayo Selina mpaka tunafika hospitalini, mapovu, unajua mapovu ilikuwa inatoka mdomoni, yani kama vile ni mtu ambaye amekunywa sumu. Sasa labda kuna kitu ambacho kinatokea. Unajua tumefika hospitali sasa, haraka haraka pale wanamcheki kwa sababu ya kumpatia huduma. Mimi niko hapa nje. Unajua vitu naviona hivi nashangaa. Lakini wakati nakumbuka sana, wakati tunafika hospitali, mimi Hamisi kwa macho yangu hapa Arusha, nakumbuka sana wakati tunafika hospitali, Yani mimi wakati ndo tunampeleka, yani ndo tunampeleka kwa, yani tunamuingiza kwa daktari, yani ndo tunampeleka hapa, yani ndo tumemuingiza hapa hospitali. Selina macho yake yalikuwa kama yanabadilika, yanageuka. Unajua kuona mtu kama vile anataka kama kurembua, yani yale macho yanageuka. Ndo wakati namna ambavyo mimi tunamfikisha hospitalini alikuwa katika hali hii. Lakini pia anatoa mapovu, yani mdomoni kunatoka kama mapovu. Yani kama vile mtu amekunywa sumu. Hii siku naikumbuka, lakini pia ni siku ambayo inanipa maumivu sana ndani ya nafsi yangu. Hamisi anasema niko hapa, tuko hapa hospitalini, katika moja ya hospitali hapa Arusha, ambayo nimemleta kipenzi cha roho yangu, mwanamke nayempenda. Ni ghafla sana, hata sijui ukiniambia kilichotokea mimi sijui. Hamisi anasema wakati nipo hapa nafsi yangu haikutulia, lakini pia kuna watu ambao niliwapigia simu, ikiwa wa kwanza kabisa ni ndugu wa huyu mwanamke ambaye ninaishi naye, ambapo hata kwao washanitambulisha, kwa hiyo ni kawaida. Nikawapa taarifa kuwa kilichotokea. Walikuja upesi sana. Walifika. Tuko hapa, majira nazidi kusonga, lakini ilifika wakati na ulifika muda nikafahamu kinachoendelea. Nikapokea taarifa, nikapokea ujumbe ambao ulibadilisha siku, ukafanya usiku kwangu ukawa mbaya sana. Naikumbuka sana siku hii, tarehe, mwezi, wakati na majira pia yalifika. Nikapokea taarifa kutoka kwa daktari, kapewa taarifa ikiwa ni ripoti ambayo tunapewa kwamba mgonjwa tuliyemleta, yani mke wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu, Selina. Selina. Narudia mara nyingi kwa sababu ni kitu ambacho kinaniuma hata sasa napoyazungumza haya. Hamisi anasema tukapata taarifa kuwa Selina amefariki dunia. Mara nyingi tunaumia tunapowapoteza wale tuwapendao. Ndiyo, sio tu kuumia, kilichoniumiza mimi zaidi ni kwa namna ambavyo taarifa nilipoipokea hii imekuwa ghafla sana. Yaani nimepokea taarifa katika mazingira ambayo sikuwa najua hiki kitu ambacho kinatokea, kwa sababu watu tumekaa tunazungumza. Selina hakuwahi, sikuwahi kuona kiumwa mimi, hakuumwa, yani kuumwa kama kuumwa kabisa, kitu ambacho mimi najua labda ni kichwa kama ni nini. Hakuwahi, hakuumwa. Tumekaa tunazungumza chanzo cha ndoto, nataka kujua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini wakati Selina anataka kuniambia amemuona nani kwenye ndoto, amemuona nani anampiga na ule mtwangio kwenye ndoto, akakata kauli hapo tu, kuanguka hapo, kufika hospitalini, povu linatoka mdomoni. Taarifa baada ya madaktari kupambana, taarifa zinakuja kwamba amefariki. I say, hii kitu isikie. Wanasema wakati mwingine taarifa za msiba ama hata msiba usikie kwa jirani. Wakati mwingine linapofika jambo kwako sio rahisi kupokea. Mimi nilipokea kwa uchungu sana. Naweza nikasema nilichanganikiwa. Hata si mimi tu, hata ndugu. Unajua ni ngumu kuwaeleza ndugu zake kitu wakanielewa. Yaani ni nini kilichotokea? Ni nini kinaendelea? Tuko hapo hospitalini, taarifa tumepewa hizi. Lakini kwa sababu wako wataalamu, yani tuko hapa, hii familia, ndugu wa Selina ni watu ambao pia wanaofahamu wa kutosha. Hata mimi pia ni kijana msomi. Tuko hapa, lakini pamoja na taarifa tumepata za msiba kwamba tayari mwenzangu amefariki dunia, lakini tulitamani kujua chanzo ni nini. Baada ya madaktari kufanya uchunguzi wao. Nini shida? Kilichogundulika kwa Selina ni nini kupelekea umauti wake, kupelekea kifo chake ni nini? Tuko hapa. Hamisi anasema tulichoambiwa ni hiki. Tulichoambiwa na madaktari, tukaambiwa kwamba mtu huyu ni kwa muda mrefu sana alikuwa anasumbuliwa na kansa ya ubongo. Yani kwa muda mrefu inaonekana alikuwa anasumbuliwa na kansa ya ubongo. Tukamwambia hapa hospitalini, sasa mbona hakuwahi kulalamika hata kuhusu kuumwa kichwa kwa muda wote mimi nipo na Selina? Lakini ile tatizo pia lilikuwa mshangao kwa familia yake. Hata siku moja amekaa na Selina mtoto wao, hata hapo alipofika hawajawahi kusikia akiwa na tatizo kama ile. Na tatizo mara nyingi huwa linakuwa na uchunguzi wake. Mbona hatukuwahi kwenda kucheki sehemu tukaambiwa kuna hilo tatizo, na hata hakuwahi kuumwa tukaambiwa kuna hilo tatizo? Lakini tumemleta hapa, mimi nikamwambia nimemleta akiwa anatoka mapovu mdomoni. Unajua ni kitu ambacho tunakisikia hapa, mimi hata sikutegemea. Pengine ningeambiwa labda kuna kitu tofauti na hiki ambacho nimekisikia. Lakini tuseme nini? Nakumbuka sana baba yake na Selina alizungumza kitu, ingawa aliongea kwa kilugha, maana hawa ni Wachaga, waliongea kwa kilugha. Baada ya hapo pia akazungumza kwa kawaida, akasema mimi namwachia Mungu, mwanangu kalala, binti yangu amelala, binti yangu amelala, namwachia Mungu. Huyu baba alilia machozi kabisa. Naikumbuka siku hii. Yaani naweza nikakueleza kwa namna ambavyo nisimalize kuzungumza. Watu tulichanganikiwa hapa. Hakuna mtu anayemsikiliza mwenzake nini anazungumza. Lakini niseme katika yote haya ndio ambayo yalitokea na tukayapokea, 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 pamoja na kwamba yametuuma sana. Nazungumza haya nikiwa nimejeruhiwa nafsi yangu sana. Hamisi anasema niliyapokea. Nakumbuka sana siku hii nilichobakiwa nacho nimekishika mkononi ni kibanio cha nywele. Nakumbuka sana siku hii. Nazungumza haya mambo kwa hisia kali sana. Pengine nikikwambia namna gani nilivyokuwa nikimpenda mwanamke huyu na kwa namna ambavyo ameondoka katika maisha yangu ghafla sana. Mimi Hamisi nimebakiwa na kibanio cha nywele cha mpenzi wangu. Wakati tunambeba tunampeleka hospitalini, hiki kibanio ndiko ambacho nimebakiwa nacho. Lakini ni mpenzi wangu, tulikuwa tumeketi tunazungumza, tulikuwa tumeweka mipango, hata kufika katika mipango ya ndoa. Lakini haya yametokea. Aisee, anaumiza moyo kiwango kikubwa, moyo unauma kweli. Hamisi anasema yasikia haya ya moyo unauma sana. Hamisi anasema taarifa ziliweza sasa kuenea kwa familia, sana sana familia upande wa binti, maana kwa upande wangu mimi hakuna hata mmoja zaidi ya marafiki. Kuna marafiki ambao tulisoma wote chuo na wale ambao tulikuwa pamoja kwa kipindi kile, lakini pia wale ambao tulikuwa tunafanya nao kazi ya chakula pale, lakini pia wafanyakazi wenzake na mke wangu huyu mtarajiwa ambaye nilikuwa naishi na huyu mwanamke mpenzi wangu, wafanyakazi wenzake. Basi tuliweza kushiriki taratibu za kama kawaida, unajua tena taratibu za mazishi zikafanyika na hata tukampumzisha katika nyumba yake ya milele Selina. Namkumbuka sana Selina. Tukamzika Selina. Kama unavyojua taratibu hizi zikipita, ndugu wa mpenzi wangu, ndugu wa marehemu sasa na mpenzi wangu, baada ya msiba kumalizika, Kaka zake, ndio ndugu zake. Napozungumzia ndugu namaanisha wigo mpana hapa, kuna mabinamu, kuna kaka zake, sio watoto wa mama wakubwa na nini na nini. Katika familia hii wakazungumza kwamba wao walichokuwa wanakihitaji kutoka kwangu niweze kurudisha kila kitu, kwa sababu hatukufunga ndoa, pamoja na kwamba tulikuwa tunaishi, mimi nilikuwa naishi na mtoto wao, lakini haya maamuzi yote yaliamuliwa na ndugu zake na Selina. Sio baba, sio mama. Hawa ni watu ambao walinipokea vizuri siku ambayo nilikaribishwa nyumbani pale Kibosho, walikuwepo. Lakini baada ya kuzika, ndugu alisema nikabidhi gari. Ni kweli gari hii ni gari ambayo mpenzi wangu alinunua kwa pesa zake, lakini tulikuwa tunaishi wote. Lakini nitafanya nini? Nilikabidhi gari, lakini pia mipango yote ya biashara pia walikuwa wanajua biashara haikuwa shida sana, na hata eneo ambalo tulikuwa tunafanya biashara chakula, kila kitu tulikabidhi, mimi nilikabidhi. Lakini pia na sehemu ambayo tulikuwa tunaishi ni sehemu ambayo pia Selina alikuwa ameshaanza kuilipia, yani kwa maana ya kupanunua. Hii ni nyumba ya wapangaji, ilikuwa inauzwa, ilikuwa ni nyumba ya familia ambayo ilikuwa inauzwa. Selina alikuwa ameshaanza kuilipia. Ndugu akasema watamalizia kilichobakia, nayo pia nikaambiwa nikabidhi. Mimi nakumbuka nilichobakiwa nacho. Hamisi anasema nilichobakiwa nacho mimi ni begi langu la nguo, niseme mabegi yangu ya nguo, kwa sababu nguo ziliongezeka. Hiko ndo ambacho mimi nilibakiwa nacho, na nikaona hakuna nachopaswa kubaki nacho zaidi. Nakumbuka sana baba yake na marehemu huyu mpenzi wangu Selina, baba yake akaniambia pamoja na mama, kama kwa sababu wewe ni kijana wetu, wewe ni mtoto wetu, bado tunakutambua na tunakupenda, tunatamani sana uendelee kusimamia biashara ambayo mwenzako alikupa nafasi ya kusimamia. Lakini ndugu wa Selina walionekana kuja juu sana, yani kutotaka chochote, kila kitu wakasema wao watakiendesha wenyewe, mimi niondoke. Baba na mama waliumia sana, waliumia sana, lakini wakasema sisi hatuna uwezo wa kukimbizana na hawa watoto. Nakumbuka sana baba na mama waliniambia niende nyumbani, kuna kitu naenda kunikabidhi. Mimi nikaenda tena, nikarudi tena pale Kibosho. Baba yake na mama yake Selina pia nakumbuka alinipa kiasi cha shilingi 500,000, nakumbuka sana. Walinipa hiki kiasi, wakaniambia tunajua mtoto wetu alikuwa anakupenda sana na sisi tulikuwa tayari kwa kila kitu na mipango yote ilikuwa iko tayari. Sasa sisi tunaomba hiki kiasi ukichukue kitakusaidia, kwa sababu tunajua hapo ulipo huna chochote, kila kitu vimerudi kwa kaka zake na Selina, lakini tunachokuomba sisi uendelee kutuombea sisi na kutukumbuka kwa muda wowote, tunakukaribisha pia nyumbani. Ni maneno ya hekima, maneno ya busara baba na mama waliyatamka. Mimi nikachukua kiasi cha shilingi 500,000 walinikabidhi, mimi nikafunga safari kurudi kwetu Kigoma. Hamisi anasema sio rahisi kama unavyosikia, nipo kwenye basi narudi Kigoma, lakini moyo wangu, nafsi yangu, akili yangu nimeiacha kwa Selina. Yaani ni mwili unarudi, lakini nimegubikwa na uchungu na huzuni. Yaani nipo kama kichaa. Nini na nini najifikiria kwenye gari, kwa nini napiga hatua nishaga shida, umaskini? Kwa nini mimi nimekuwa fungu la kukosa? Wa kukosa kazi ni mimi. Mimi ni kijana ambaye ni msomi, nimesoma, ndio, lakini kwa nini naishi maisha haya? Kwa nini nimekuwa mtu wa kukosa tu, wa kukosa tu? Mwanamke ambaye alikuwa ni dira, mwanamke ambaye tulipanga mipango mingi, hayupo tena katika maisha yangu.
Haya ninayazungumza nikiwa kwenye basi, yani ninajisikia uchungu sana. Hamisi anasema pengine nikizungumza unaweza usitambue, lakini mimi kuna namna nilikuwa na feel, kuna namna nilikuwa najisikia vibaya kweli, hata nikajiona sina sababu ya kuishi katika dunia hii. Ndio, inafika hatua mtu unaweza kutamka maneno kama hayo kabisa. Mimi ni yape kabisa kwa jina la Mwenyezi Mungu niliyatamka maneno haya. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Hamisi. Hamisi ana mengi ya kushare na sisi, ana mengi ya kutuambia. Hii ni simulizi tamu ya kusisimua iliyobeba mafundisho makubwa sana. Hamisi ana mambo mazito amekutana nayo katika maisha yake. Mimi natamani kesho tupate nafasi ya kusonga mbele tena kuyasikia mengi ambayo Hamisi yupo tayari kutuambia. Ndiyo. Lakini kumbuka wiki hii tutakamilisha mkasa wa Hamisi na tutapata nafasi ya kuwa na Hamisi. Cha kufanya, endelea kusikiliza mpaka mwisho wa simulizi ya Hamisi. Lakini pia endelea kutoa maoni yako kwa namna ambavyo unaweza kunifuatilia pale Instagram kwa kuandika tu Kijumbe Brand. Yes, ukiandika tu Kijumbe Brand pale Instagram utanifollow hapo, utanipata hapo. Una kitu cha kumwambia Hamisi, una maoni ya kuzungumza kwa Hamisi, basi nikukaribisha kwa sababu wiki hii tunakamilisha safari ya Hamisi. Ndiyo. Mimi kwa leo naomba nikwamie hapa.